Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, na tunakukaribisha katika kipindi chetu hiki cha Uislamu na Jamii, ambapo studioni uko nami Mujahid Rashid, lakini nikiungana na mchambuzi wangu Dr. Kanju ambaye niko naye hapa kwa ajili ya kuendelea kuzungumzia masala mbalimbali hususan yanayohusiana na umoja wa Waislamu. Hivyo mtazamaji, tunakusihi uendelee kuungana nasi katika kipindi chetu hiki cha Uislamu na Jamii ili uweze kupata yale ambayo mgeni wangu Dr. Kanju ameweza kukuandalia wewe mtazamaji. Karibu sana. Naam, Dr. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Pole na safari ndefu ya kufika IBN TV Africa, lakini pia tunashukuru pia uwepo wako pia.
Shukuru, asante sana. Shukuru.
Dokta, tunazungumzia kuhusiana na umoja wa Waislamu. Bila shaka mtazamaji ambaye amepata fursa ya kuendelea kukusikiliza katika vipindi vilivyopita ameona ni kwa namna gani umeonyesha kuwa na uchungu mkubwa kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, Waislamu kutengana na kutokuwa wamoja, pengine kila mmoja akiangalia upande wake, hususan kwa maslahi ya kimadhhabu na si maslahi ya Uislamu kiujumla.
No.
Na tunatakiwa tuishi kwa mujibu wa maslahi ya Kiislamu na sio maslahi ya kimadhhabu. Sasa inawezekana kwamba tunafanya hivyo pengine hatujui faida ambazo tunaweza tukazipata sisi Waislamu endapo tutaungana na kuwa wamoja. Tuanze kujadili faida ambazo zinaweza au tija ambazo zitapatikana endapo Waislamu sasa wakaamua kuachana na madhahabu, tofauti za madhahabu, wakaamua kuwa pamoja. Tunaweza tukapata faida gani, ambapo baadaye sasa fursa tukiwa nayo pia tutakuja kujadili hasara za kutengana ambazo bila shaka zingine zinaonekana wazi hivi leo. Kwa hivyo tuanzie nukta hiyo. Karibu sana mzee.
Ahsante. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Naam. Faida za umoja ni nyingi. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Kweli. Na kutengana ni udhaifu. Kweli kabisa.
Kwa hivyo mnapoungana, mnapokuwa wamoja, moja kwa moja faida itapatikana ambayo ni nguvu. Lakini kabla hatujaendelea kuchambua faida za umoja, kwanza hebu tukumbushane yale tulio nani nyuma, maana ndio tutakwenda kwa mtiririko vizuri na kuweza kuelezea nani faida za umoja. Tulizungumzia kuhusu umoja kipindi kilichopita kwamba umoja umefanyaje, umetoweka na nini kimetokea, na tukasema tufanye nini ili tuwe wamoja. Kilichotokea tukasema tuliwapa maadui mwanya wa kutugawa, na hii ilitokea tu mara baada ya kufariki kwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoeleza nyuma, kama mlivyoona nyuma tulivyoeleza kwamba ni pale pale tu Mtume alipofariki ndio umoja wetu ukaanza kuvurugika. Tukajiuliza kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha wasia. Tukaangalia pande zote mbili za madhehebu. Kuna wanaosema Mtume hakuacha wasia, kuna wanaosema kwamba Mtume kaacha wasia. Tuliyazungumza hayo. Alafu tukazungumzia mbinu za maadui walivyotumia, walivyojipanga kuona kwamba haupatikani umoja wa Waislamu kamwe. Tumeona jinsi wale mawaziri wa Uingereza wale wawili wale walivyojizatiti kabisa na maana hawakujificha, wamezungumza wazi kabisa kwamba wao hawataki kuona umoja wa Waislamu. Hapo tukaonesha ni jinsi gani baadhi ya mashehe zetu walivyopigania umoja bila kujali madhehebu. Na mashehe zetu huko nyuma wamejitahidi sana kupigania umoja huu, lakini mafanikio kidogo kidogo hivi unakwenda hivi kidogo, basi ilikuwa maana hakuna nani mwelewano vizuri. Kila mkiunda umoja anakuja mtu anaingia anavuruga. Kama nani, kama nilivyosema, ulivyoona nani Sheikh Abdul Faris alivyofanya kule, alivyotuelezea katika msahafu wake, alivyotafsiri ile aya ya 5 ya aya ya 14 ya Suratul Maida, akaonyesha kwamba jinsi Waislamu kule Unguja walivyokuwa wanaamiliana. Shia anajenga msikiti anampa Suni, Ibadhi anajenga msikiti, anampa Suni. So hivi hivi yani walikuwa wanashirikiana katika miradi yao. Hao ni mambo ambayo yalipita, ambayo yalifanywa na mashehe zetu huko nyuma. Kwa hiyo tunazungumza haya ili tupate kuiga.
Ndio.
Tupate kuiga walivyofanya na tuangalie wamefeli wapi ili na sisi tuendeleze huu umoja. Tunachozungumzia ni umoja, tunachotaka ni umoja wa Waislamu. Sasa leo tumekuja tuzungumzie faida za umoja. Nimetangulia kusema kwamba kuja na ile methali inayosema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Umoja ni nguvu. Mm.
Hii ni hakika kabisa. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kusoma katika historia ya Uislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia kwenda Madina, aliyakuta makabila mawili yale,
Ndio. Na Khazraj.
Aus na Hazraj, walikuwa wanapigana kweli kweli, walikuwa hawana amani, ni watu hawaelewani.
Hawelewani
Basi alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaunganisha, aliwaunganisha wale wakawa wamoja, na ile vurugu ya kupigana ikafanyaje? Ikaisha, wakawa wanaamiliana vizuri. Tayari faida imepatikana pale, unaona eh? Walipoungana tu basi akawa zile vurugu wakawa wanaamiliana vizuri sana. Sasa ile kuhasimiana ikawa kumeisha, wakawa wanaishi vizuri, na ndio mwanzo wa Uislamu kunawiri pale Madina na kupata nguvu.
na kupata nguvu.
Ni umoja. Maanake Mtume alipoingia pale aliona tu kwamba hapa kitu cha kwanza kutengeneza hapa ni umoja. Hizi kabila mbili ndio maanake ndio wenyewe wa Madina wale. Sasa kama mtaanza tu nani, mtaanza, Mtume akaona nikianza tu nani tablighi hapa na hawa watu hawaelewani, siwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kwanza tuunganishe hawa ili tupate kufanya shughuli zetu vizuri. Kwa hivyo aliwaunganisha wakawa wamoja, na alhamdulillah walikubaliana kule kuhamasiana nani kule kupigana vita kila mara kukaisha, na umoja ukapatikana, na faida na natija iliyopatikana pale ni kwamba Uislamu ulinawiri baada ya pale, na Mtume aliweza kufanya shughuli zake pale kwa amani bila kiachilia mbali ya mambo ya vita ya nje, lakini ndani pale Madina ilikuwa pametulia.
Naam.
Ule ulikuwa ndio faida ya nini? Ya umoja.
Za umoja.
Kwa hivyo hiyo ni nukta moja ya umoja, kwamba faida moja ya umoja kwamba watu mnapokuwa wamoja basi na nguvu inapatikana.
Ndio.
Sasa tulizungumzia sana sisi kuhusu Uislamu tulivyo na maadui ambao maadui wametuzunguka na tumeshindwa kuwakabili maadui hawa, na kila mara wanatuingilia, ni kwa sababu hatuna umoja.
Mm-hmm. Kweli.
Kwa hivyo kama wote, kila mmoja katika nafasi yake, sisi Waislamu hususan viongozi wakasimama na wakatetea kwamba Waislamu tuwe wamoja, basi kwa kweli tutashinda mambo mengi na tutafikia malengo mengi yetu ya Uislamu.
Mm.
Kwa hivyo faida ya umoja ni kwamba inatengeneza nguvu.
Nguvu ya pamoja. Labda nikikukatisha kidogo hapo Dokta, kama ambavyo umetoa mfano kwa kule Madina wakati yale makabila mawili yalikuwa yanazozana na Mtume akafanya suluhu na hatimaye akaelewana. Sasa kwa karne yetu ya sasa hivi kuna matukio ambayo yanatakiwa yakifanyika yanaweza kuleta umoja. Maanake umoja ni kwamba yatawakusanya Waislamu wa madhhabu yote kwa pamoja.
No. No.
Kwa mfano tuna maulidi za Mtume.
No.
Tukiangalia matukio kama haya ya kukusanyika maulidi ya Mtume, kwa mfano kwa jiji la Dar es Salaam, mara nyingi watu hukusanyika hapo Mnazi Mmoja, viwanja vya Natogro vile au vya Natogro.
Ndio. No, no.
Sasa matukio kama yale Watu wanakuwa na nguvu ya kukutana, kuzungumza mambo yao. Kwa hiyo kuna matukio kama hayo ya kuwakutanisha Waislamu kwa pamoja, yakiwemo matukio kama ya Maulidi ya Mtume ambapo viwanja mbalimbali watu wanakusanyika, wanafanya dhifa na kadhalika.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Lakini matukio kama haya ambayo tunatarajia sasa yawakutanisha Waislamu na yajenge umoja wao, matukio kama haya tena yanakatazwa au yanapingwa tu kwa namna nyingine, yanaambiwa kwamba haya bwana, hayakuwepo mambo kama haya.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hivyo wasiwasi wangu ni kwamba pengine kukataza matukio kama haya au kuyawekea pingamizi matukio kama haya ambayo yangeweza kuwakutanisha Waislamu yanaweza kuwa ni kichocheo pia cha kuwagawa Waislamu, hatimaye umoja pia usipatikane.
Naam, dhahiri na hicho unachosema ndio sawasawa kama tulivyozungumza kule nyuma kwamba kila nani tulizungumzia kuhusu ule waziri alisema kwamba mambo nani wazuie kila kitu chochote vile ambavyo vinapelekea Waislamu kuwa wamoja.
Ndio, ndio. Viashiria vyovyote.
Hivyo vitu hivyo lazima tufanyeje? Tuvipige vita, tuvisimamishe. Sasa haya maulidi kweli yanatukusanya, lakini ni kitu ambacho hakitakiwi. Sisi wenyewe humu ndani Waislamu wenyewe tayari tunaita kwamba maulidi ni bidaa. Lakini kama nilivyozungumza siku nani kule nyuma kwamba hii yote hii sio hawa wanaozungumza, ni ile ile Master's Voice.
Kweli.
Unaona eh? Kwa sababu hawa wanatumiwa nani ambao maadui hawakukitaka ni kwamba Waislamu wasije wakafanya kitu chochote ambacho kitawafanya wawe umoja, na ikitokea kuna kitu cha namna hiyo, basi tutawatumia hawa hawa Waislamu wenyewe wakipige vita kitu hicho ili kisifanyike. Na hii ndio inafanyika, ndio wanavyofanya sasa hivi. Maulidi wanakwambia ni bid'a kwa sababu maulidi yanakusanya watu. Watu wanapokusanyikana pale lazima kutazaliwa umoja pale, watazungumza, wataelewana.
Watazungumza.
Kama maulidi kama unavyosema Mnazi Mmoja panakusanya madhehebu zote eh?
Kweli.
Sasa hicho kitu maadui wa Uislamu hawakitaki, maana madhehebu zote zinakuwa pale, wote wako katika kitu kimoja tu ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayari hicho ni kitu kinaleta umoja. Kwa hivyo wale maadui wakiona kitu cha namna hiyo wanakuwa hawataki, maana wamesha hapa huko nyuma kwamba vitu vile ambavyo vitawaunganisha Waislamu lazima tuvipige vita. Sasa mikusanyiko yoyote ambayo inafanywa na Waislamu moja ukisema ni hayo maulidi, kuna mikusanyiko mingine kama watu wamefiwa wana
Hitma.
hata tu ile ni siku ya mazishi shekhe, naambiwa mkishamaliza kuzika pale, wanakuambia msikae, muondoke, na kila mtu anania nani, hamna kukaa, maana mkikaa mtaongea. Mkikaa kaa pale wanasema kwa nini mnakaa mnaongea? Kwa hiyo mkishamaliza kuzika ondokeni tena kule kule makaburini, hamna kurudi kule kwa mfiwa, hata kwenda kuwapa pole kule hakuna.
Ndio.
Mkishamaliza kuzika huko ondokeni, kila mtu arudi kwenda kwenye shughuli zake. Haya, ikija sasa kwamba tuna siku sasa tunataka tumuombee marehemu dua, tunaalika watu waje pale ili tukusanyike wote tumuombee dua. Tayari ile ni mkusanyiko, ni kosa, na ndio hiyo ni nani.
Makosa.
Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo lazima tuviangalie, ambavyo ndio vinavyoturudishia nyuma tusiungane.
Naam.
Waislamu turudi kwenye Qur'ani jamani. Qur'ani inahimiza sana umoja, na Waislamu wanasoma, kuna aya hii ya Qur'ani tunaisoma sana, nani mashehe wakiwa kuna wanasoma sana, anasema nani aya ya 103 katika Suratul Maida, ile inayozungumzia inasema kwamba shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu, watasimu bihablillahi wala tafarraqa.
Ndio. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Asante.
Tunaisoma sana hiyo, lakini je, tuifanyia kazi?
Kweli kweli. Mafuhumu yake.
Tunaifanyia kazi? Hatuifanyii kazi, tunaisoma tu, tukitoka hapo kila mtu sasa kile ulichosema kwamba watu tusifarakane, umesimama pale wewe umeisoma aya hiyo, alafu ukitoka hapo tayari umefarakana.
Kweli.
Ukitoka pale unamuita mwenzao kwamba yule bwana kafiri, yule sijui nani hurafu, sijui majina mengi. Kwa hivyo turudini kwenye Qur'ani. Qur'ani inahimiza saa na ndio mwongozo wetu na inatuongoza katika mambo mengi, na moja ni katika hili leo moja kwamba tuwe wamoja.
Ndio.
Aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia katika Anfal, aya 46. Mwenyezi Mungu anasema na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala msizozane.
Ndio.
Na yani msizozane, msije mkavunjika mioyo na zikapotea nguvu zenu.
Kweli kabisa.
Unaona eh? Mwenyezi Mungu anamwambia kwanza, anasema mtiini mimi Mwenyezi Mungu na mtiini mtume ili na msizozane, kwa sababu mkizozana mtavunjika moyo, na mkivunjika moyo nguvu zenu zitapotea, mtafeli, mtaachana.
Sana. Taachana. Ndio mnaachana sasa.
Kwa hiyo hapa kinachosema ni kwamba ni umoja, kwamba lazima muwe wamoja, ili kama mnataka kushinda maadui lazima muwe pamoja ili muweze kuwashinda. Mwache mizozo. Hii imesisitizwa sana kabisa, mizozo.
Naam.
No.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Uislamu na Jamii, na niko hapa na Dr. Kanju tukiwa tunazungumzia kuhusiana na umoja wa Waislamu, na hapa akiwa anaendeleza zaidi kuangazia faida ambazo Waislamu endapo watakuwa wameungana wanaweza kuzipata faida gani. Hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kuangazia zile faida. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine Waislamu tunazozana, pengine hatujui faida za umoja huo au hatujui kwa nini pengine tunatenganishwa, lakini kikubwa ni kwamba lazima tuwe wamoja ili tuweze kupata nguvu ile hata ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu mwenyewe mkimwabudu kwa pamoja, basi unaweza ukawa unapata malipo zaidi kuliko vile utakavyomwabudu wewe peke yako. Naam, Dokta, naamini hata katika swala imesisitizwa sana jamaa, swala ya jamaa, yaani fadhila ambazo unazipata ukijoin kwenye swala ya jamaa ni nyingi zaidi kuliko vile ukiswali peke yako.
No. No, no. Swali peke yako. Naam.
Hata swala ya Ijumaa imesisitizwa watu waswali kwa pamoja, swala kama zaidi yani ile yote ni kuonyesha kwamba umoja ni nguvu.
No. No.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu pia kwa kutushawishi sisi kwamba analipa zaidi kwenye jamaa kuliko kwenye mtu mmoja mmoja. Lakini sasa hii inakuwa kama vile tunaona bwana, kwa nini mimi nimfuate Dr. Kanju? Mimi yani mtu anaweza kuwa na chuki yake binafsi na imamu yule, basi akaacha tu, bora akose thawabu kuliko kumfuata yule. Nayo hii naam.
Mtihani. Hiyo ni kweli kabisa, na ujue sisi Waislamu tuna vitu vingi sana vinavyotuunganisha. Vingi tu, kama ulivyosema swala, ni vitu vingi sana ambavyo vinatuunganisha.
Ndio sana.
Lakini vitu hivyo hivyo ndivyo vinavyopigwa vita. Wewe fikiria hata katika swala uliosema swala. Swala tumefundishwa kumaliza kuswali mkae msome dua, unaona, halafu ndio watu waondoka.
Ndio.
Lakini tayari sasa hivi kwa sababu wanaona hiki kitu hiki kinawaletea kinawaunganisha Waislamu, tayari wameshaingia hata kwenye swala wale maadui, kwamba nyewe mmesha kuswali, ondokeni, mnafanya msikae tena msikitini, nyewe mmeshaswali, ondokeni, hakuna kujadili wala nini, nyewe mmesha.
Da. Hakuna kujadili.
Tunaona kwamba shekhe, tuna vitu vingi sana vinavyotuunganisha, kama tukivifanyia kazi tutakuwa wamoja na tutapata faida kubwa sana.
Kweli.
Lakini tatizo ni hilo, unaona. Ndio maana nasema turudini kwenye Qur'an, tusome Qur'an, halafu tuifanyie kazi, maana ituathiri zile tunavyosoma na sisi tuifanyie kazi Qur'an, tuitendee haki na suna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani na suna za Bwana Mtume, turudi. Mtume katika kuhimiza umoja, mara ya mwisho nafikiri alisoma katika hadithi yake, hadithi Thaqalain, alizungumzia umoja.
Ndio.
Alisemaje? Alisema mimi nakuachieni nyinyi Waislamu, nakuachieni vizito hivi viwili.
Viwili.
Kimoja ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni kamba iliyotoka juu mpaka chini. Sasa ng'ang'anieni sana katika hiyo kamba hiyo na kizazi changu.
Ndio.
Akaendelea akasema, na mkishikamana navyo viwili hivyo hamtapotea.
Ni kweli.
Hapo Mtume alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana ya kwamba tuwe wa nini? Wamoja.
Pamoja.
Na mkipotea mkawa katika vikundi, akasema Mtume sasa mtakuwa katika vikundi vya shetani.
Kweli.
Vikundi vya shetani. Sasa hivi ukaangalia hatuko katika vikundi vya shetani.
Ndio tumeangukia huko.
Tumeangukia kwenye vikundi vya nini? Vya shetani. Yale yale aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Qur'ani hatuifuati, tumekuja na tafsiri zetu tunazozijua sisi wenyewe, suna za Mtume tunazitafsiri sisi wenyewe tunavyotaka, sio vile ilivyokusudiwa. Kwa hiyo tayari kila huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, tushakuwa vikundi vya shetani.
Kwa sababu hatukufuata kile alichosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu umoja, kwamba tushikamane na hivyo vitu vizito viwili hivyo, tushikamane navyo. Maana hata wewe ukisema kwamba nikisema kwamba na kizazi cha Mtume, wengine wanasema Mtume alisema na sunna. Okay, sunna. Sasa sunna ni nini? Sunna ni nini? Maana hii yote ni kutaka kuwapotoza watu ili wasiwe wamoja. Sunna ni mwendo wa Mtume, ni maneno ya Mtume, ni na vitendo vyake na yale aliyoyanyamazia.
Na vitendo vyake. Ndio.
Ndio suna. Sasa alivyosema ninakuachieni vitu viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizazi changu, hiyo si suna?
Ndio suna yenyewe.
Ndio suna yenyewe hiyo. Ndio tunataka tuifuate hiyo suna hiyo. Sasa wewe ukisema tufuate suna bwana, sio kizazi cha Mtume. Oh, maneno ya Mtume ni suna na amesema kizazi. Kwa hiyo tunafuata suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Alisema na kuacheni. Sasa wewe hata ukisema suna, tunarudi kule kule kwenye nini? Suna ni nini?
Suna nini?
Tutaangukia, tutarudi kule kule kwamba suna ni maneno ya Mtume na Mtume akazungumza hiki. Kwa hiyo ni suna.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama hatukufuata hapa hii suna hii aliyosema Bwana Mtume, tunapotea. Na ni kweli tumepotea. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana, ndugu mtangazaji, suna yani tuna kazi kubwa sana ya kurudisha hii hali.
Naam. Ni kweli.
Kwa hiyo lazima tupambane sana ili umoja urudi.
Naam. Asante sana Dokta kwa maelezo hayo. Mimi bila shaka naamini kabisa kwamba mtazamaji ambaye anatufuatilia anaendelea kufaidika, na kikubwa ni kwamba tunatakiwa kuyashika haya ambayo wazee wetu mnatuambia pia. Tukirudi katika kama ambavyo awali tulizungumza kwamba vile viashirio ambavyo hawa maadui wa Uislamu wanaviangalia wakiona kwamba kuna uwezekano wa kesho hawa watu wakawa wamoja, basi wanatanguliza nguvu kubwa kwenda kuvunja vunja zile nguvu zenu au zile nguvu za Waislamu na kwenda kuzivunja vunja kabisa na kuhakikisha kwamba watu mnafarakana.
Ndio.
Tukirudi katika upande huu wetu wa Kiislamu, Uislamu umegawanyika madhahabu nyingi, na hizi madhahabu haziepukiki, lazima zitaendelea kuwepo.
No. Ndio. No. Kabisa.
Lakini kinachotakiwa ni pengine, kwa mawazo yangu, ni kwamba Dr. Kanju akiwa Sunna wal Jamaa, mimi nikiwa Ibadhi, basi mimi ni mheshimu Dr. Kanju mawazo yake, na mawazo ya Dr. Kanju ni ayaniheshimu ya kwangu. Lakini sasa hivi hii hali imeshatoweka. Mimi nikiwa Ibadhi, basi Dr. Kanju akiwa Sunna wal Jamaa, naona umepotea. Na inawezekana kabisa nikakubashiria moto Dr. Kanju kwamba we bwana, kwa sababu ni Ahl Sunna wal Jamaa, we ni wa motoni tu. Tumefikia hatua hii yani watu wamekuwa sio waoga tena kuingilia mamlaka ya Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar.
Kitendo cha wewe kumhukumu mwenzio kwamba we ni wa motoni kwa sababu unafuata madhehebu fulani, we ni kafiri kwa sababu unafuata madhehebu fulani, sidhani kama ni swala la kiungwana, ila inawezekana kabisa kama unavyosema kwamba ni master's voice.
Master Islam.
Kwamba ni sauti ambayo wewe inatoka tu kwako, lakini sio ya kwako, na pengine kwa kujua au kutokujua.
Si yako eh?
Sasa hali ikiwa ni hii, labda kabla hatujakwenda kwenye upande wa hasara huu, hali ikiwa ni hii kwamba sasa madhhabu ndio silaha kubwa inayotumika kuwavunja Waislamu, nini kifanyike Dokta, ili aidha yapuuzwe madhhabu ambayo yanaonekana kuwa ndo kinara cha kuvunja umoja, au itumike njia ya kidiplomasia ya kukaa meza moja madhhabu zote, mashehe mkae meza moja kwa muktadha wa madhhabu zote mzungumze, ili kila mmoja amheshimu mwenzie kwa mujibu wa madhhabu yake, lakini juu ya madhhabu yote Uislamu ndio uwe kinara.
Naam. Hilo ndio la muhimu sana sana sana, kwa sababu tunachotaka kufanya ni tunajenga, na kama tunajenga ni lazima kwanza sisi wenyewe kwa wenyewe tuwe tunaheshimiana.
Ndio. Ni kweli.
Ile tabia ya kuitana majina lazima tuiache. Kila mtu aheshimu maoni ya mwenzake. Madhehebu zitakuwepo tu Sheikh, hatuwezi, hazipingiki, zitakuwepo.
Haziepukiki.
Na hata Mtume mwenyewe kwa hadithi alizitabiri akasema zitakuwepo na 70 na kwa hiyo zitakuwepo, lakini amesema kuna moja ambayo lazima itakuwa sahihi. Kwa hiyo ni kutafuta. Lakini sasa sisi hatutaki kuingia huko sana. Tunachotaka sisi ni umoja wa Waislamu.
Sawa, sahihi.
Madhehebu zibaki vile vile zilivyo, kila mmoja abaki na nini na madhehebu yake, lakini umoja wa Waislamu unawezekana.
bila hata kuvunja au kuziyeyusha madhehebu. Inawezekana kabisa. Na wameshajaribu mashehe huko nyuma. Nilizungumzia wakati ule Misri walianzisha chama cha kuunganisha nani cha umoja wa Waislamu. Hata nani hawa Waislamu wanaona wa Misri wale chama cha Brotherhood walikuwepo katika hicho nani hicho chama. Wakati ule ni nani kiongozi wa Brotherhood alikuwa ni Hassan Ban.
Ndio.
Alikuwepo katika ile nani ile kamati ya kuunganisha Waislamu. Lakini kama nilivyokuambia kwamba alitokea shehe mmoja kule kule anaitwa Muhiddin yule. Akavuruga ule ile Master's Voice ikatumika pale, ikafanya kazi ikanani.
Ikafanya kazi.
Sasa swala muhimu, kwa sababu tuko katika kujenga, tumeharibu, sasa tunataka tujenge, ni lazima kwanza sisi wenyewe tuwe tunaheshimiana. Wewe kama ni Ibadhi, ni Sunni, ni Shia, baki kama ulivyo, lakini usimuite mwenzako jina baya,
Kumhukumu.
kumhukumu. Kwanza wewe kwa nini unahukumu? Na Mwenyezi Mungu ashatuonya hilo la kuhukumu. Na yeye akasema mimi ndiye, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, mimi ndiye ninayemjua aliyeongoka katika njia yangu, na mimi ndiye ninayemjua aliyepotea katika njia yangu. Haya, wewe umejuaje? Umejuaje kwamba mimi nimepotea?
Unajihakikishia.
Mwenyezi Mungu mwenyewe anakataa, anakuambia usimwambie, usiseme hicho. Mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu, mimi ndiye ninayejua aliyepotea na ninajua aliyeongoka. Kwa hiyo si kazi yako hiyo Sheikh. Wewe kazi yako ni kuongea, ni kufikisha ujumbe. Hata Mtume alikuwa anaambiwa na Mwenyezi Mungu hivyo hivyo kwamba wewe fikisha tu ujumbe, si kazi yako kuwateza nguvu, wewe fikisha tu ujumbe. Mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye nitakaye malizia huko. Kwa hiyo kuheshimiana ni kitu muhimu sana wote, ili tufikie hili suala la umoja, lazima tuache mambo ya kejeli, kukejeliana.
Ni kweli.
Ukimwona mwenzako mheshimu anachofanya, wewe unachofanya, tusikejeliane. Huyu anafanya nini? Wewe umepotea, si kama unavyosema. Na wewe bwana nani, akida zako mbovu sana, wewe akida zako wewe bwana mbovu, akida yako mbovu, mbovu sana. Wewe unanihukumuje mimi? Ukiniambia mimi akida zangu mbovu, je, mimi sina haki ya kukuambia kwamba akida zako naye ni mbovu?
Au wenzako unahakiki vipi kwamba ziko sahihi?
Au wewe unaweza kwamba ziko sahihi? Sasa haya ni mambo ambayo lazima tuachane nayo ili tujenge umoja. Kwa hiyo tuache kutumika, tunatumika. Cha kitu muhimu ni hicho, na cha pili ni kwamba tujitambue kwamba sisi ni Waislamu wote. Na katika Qur'ani tumeitwa ni ndugu, sisi ni ndugu.
Ndio.
Alislam ikhwan, sisi wote ni ndugu. Kwa hiyo suluhisheni mambo ya ndugu.
Kweli.
Kwa hiyo tukae, kama kuna kitu tunakaa, kama ulivyosema kwamba tufanyeje, tung'ang'ane katika hayo, tukae kwenye meza. Kweli ni kwamba Qur'ani imeshasema kwamba suluhisheni, kaeni, tukae tuongee kama walivyokaa mashehe huko nyuma.
Kweli.
Na sisi lazima kipatikane kitu cha namna hata kuanzia ngazi za chini huko kwenda juu, watu wakae waongee, tutafika inshallah na faida zitapatikana.
Kweli. Ni kweli. Naam. Ni kweli kabisa. Naam, Dokta, bila shaka tumefahamu vizuri kabisa faida ambazo Waislamu wakiungana wanaweza kupata, lakini pia umezigusia zile njia ambazo zinatumika na maadui wa Waislamu katika kuvunjavunja ule umoja wa Waislamu. Bila shaka mtazamaji ambaye anaendelea kufuatilia atakuwa amepata hivyo. Lakini kabla labda hatujaachwa nyuma kabisa na wakati wetu, tujaribu kuangazia sasa hasara ambazo kwa namna moja ama nyingine sisi tutakavyokuwa tumeuvuruga ule umoja wetu wa Waislamu tutarajie kupata hasara fulani, na hizo hasara ni zipi, Dokta?
Naam, hasara ni nyingi sana.
Ndio.
Hasara ni nyingi kwa sababu kama tulivyosema, mnapokuwa moja mnakuwa na nguvu. Kwa hiyo hasara ya kwanza ambayo tutaipata ni kukosa nguvu, yaani kuwa wadhaifu.
Ndio.
Hiyo ni hasara ya kwanza kabisa. Hasara nyingine ni kwamba tayari tumeshawapa maadui zetu zaidi mwanya wa kutuingilia na Kutuparanganyisha sana na kututawala sasa.
Na kututawala sasa.
Na hicho ndio kitu kibaya kabisa katika muktadha huu wa umoja. Kama hatuwi wamoja, tayari tunawapa maadui zetu nafasi ya kuja kutuumiza, na hicho ndio kitu kibaya sana, na ndicho kinachofanyika sasa, kwa sababu tayari wameshapata mwanya. Wewe ni Ahlus Sunna wal Jamaa, mimi tuseme ni Shia. Adui anakuja anakunong'oneza wewe, naona huyu bwana anakwambia hivi, anakwambia hivi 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 hivi, ndio hivyo wewe uone ana nani huyu anakutukana huyu, anakudhalilisha huyu.
Anakudhalilisha huyo.
Hawa kwanza hawa nani anawatukana hata masahaba huyu, siwe naye karibu huyu.
Usiwe naye karibu huyo.
Alafu anakuja huku kwa Shia, anaambia wewe, hawa masuni bana korofi shekhe, hawa bana ndio kazi yao bana hawa, yani hawa hawapendi Ahlul Bait hawa kabisa hawa. Kwa hiyo wewe hao usikae nao karibu bana, hafai hawa. Tayari sasa wewe umepanda huku munkar, wewe unaenda umekana, kumbe mmepandishwa na mtu, sio ninyi wewe kujijua.
Jazba bila wenyewe kujijua.
Sasa hilo ni lazima sisi tujitambue hasara hizo za kutokuwa moja.
Kweli kweli kabisa.
Maadui mmeshawapa nini na njia, kama tulivyosema nyuma, kumbe maadui walivyopata njia wakati ule Bwana Mtume alipofariki, Si walipata njia pale baada ya kuunda vile vikundi, maadui akaingia.
Njia.
Kwa hiyo hasara kubwa ambayo tutapata, bali na kuwa wanyonge, bali tutanyongeka sana, lakini tutagonganishwa na matokeo yake tumeshayaona sasa hivi. Mpaka imefikia watu sasa wanapigana, wanauana.
Kweli.
Mtu anafunga bomu anaingia nalo msikitini, anawalipua watu, kisa tu nini? Hawa ni sio katika madhehebu yangu hawa.
Da.
Hawa ni makafiri. Kwa hiyo tayari hasara shehe tumeshaziona ni nyingi kama hizo.
Sana.
Kwa hivyo hasara kubwa kwanza ni kama hivyo, tutanyongeka sana, tutakuwa dhaifu sana, maadui atatuingilia, na baada ya maadui kutuingilia na kutunong'oneza huku na huku, wenyewe tutaanza kupambana, tunapigana wenyewe kwa wenyewe, tunauana. Mifano iko mingi sasa hivi, vita vina nani watu wanapigana huko, kama walitoka sijui ya ISIS sijui nani hawa Al-Qaeda nini, wanaua Waislamu wenzao.
Ni kweli.
Kwani wale wametumwa na nani? Ni wale wale tu wale maadui ndio wale watumwa kwamba hawa waueni hawana nani hawa.
Ndio.
Kwa hivyo lazima tuwe na hadhari sisi kama Waislamu.
Ni kweli. Na hivi karibuni nadhani dokta utakuwa unaungana na mimi hata tukiangalia serikali ya Kiislamu ya Iran, kwa sababu Irani, wakazi wengi wa Irani ni Mashia, lakini cha ajabu ni kwamba hawajaita serikali ya Kishia ya Irani, wameita serikali ya Kiislamu ya Irani, lakini bado serikali hiyo hiyo ya Kiislamu ya Irani imekuwa ni fukuto kwa maadui, hawaitaki.
Asante. Silamu, naam, naam.
Yaani adui wa nje anaichukia ile serikali ya Kiislamu ya Irani, haipendi.
Ya, vibaya sana, ya sana.
Kwa nini? Kwa sababu hawa wanazidi kuwa wamoja, na umoja wao unaweza ukawa ni tishio kwetu sisi.
Ndio. Ishakuwa tishio.
Sasa wanapeleka mamluki kule. Tunaona sasa hivi vijana wanapandikizwa chuki dhidi ya serikali yao, ambapo sasa unakuta mara wanatoka nje tu vijana, mara wanasema kwa nini sisi tuvae hivi, kwa nini inakuwa hatuwezi kufanya hivi, kwa nini?
Ya serikali yao. Shangaa.
Yani imekuwa ni vurugu vurugu vurugu, kwa sababu tu kwamba tunataka hawa watu waanze kufarikiana. Na bahati nzuri viongozi wanafahamu kwamba hizi chokochoko zinatoka wapi, wanafahamu.
Wanajua. Unajua kama ulivyosema, maadui hawaangalii wewe ni Shia, wewe ni Sunni, wanaangalia wewe ni Muislamu.
Ndio. Bas.
Ndicho wanachoangalia. Wanaangalia tu Uislamu, wewe ni Muislamu.
Address.
Atadili na wewe kama Shia, akishakumaliza anageuka kwa huyu, kwa Sunni. Atadili na Sunni, akishammaliza atakwenda kwa Ibadhi. Wote si Waislamu hawa.
Ndio.
Yeye anaangalia tu kwa sababu ni Waislamu. Atadili na Ibadhi, akishammaliza ataangalia nani mwingine anaibuka. Tatizo ni Uislamu. Sije nani, ukishakuwa ni Muislamu. Kwa hiyo lazima sisi Waislamu tujue kama ulivyosema nani, Wenzetu huko Iran kwa kweli wamefanikiwa kiasi fulani.
Mm.
Tazama maendeleo walioyapata ya kisayansi na kiteknolojia, wako juu sana.
Kweli. Kujua.
Kilichowafanya wa vile nini ni umoja.
Mmoja wao
Sasa hicho kitu kimewaudhi sana, na ndio maana sasa hivi wanapandikiza mambo mengi sana ili kuvuruga ile yote iliyojengeka kule, ule umoja wote uliojengwa kule uvurugike, halafu warudi nyuma, wawarudishe nyuma, ya wawe tegemezi sasa.
ili wawe tegemezi sasa.
Hizo ndio mbinu za maadui Na hiyo Waislamu lazima wafahamu kwamba maadui wa Waislamu yani wako macho sana, siku zote hawalali, Wanataka kuhakikisha kwamba Uislamu hausongi mbele.
Mm. Mm. Na hii ni sawasawa na hata nguvu hizo hizo zinaweza zikaangalia huku kwenye nchi ya Afrika huku kuna nchi gani mzuri mzuri huku. Wakiona nchi fulani ina mambo mazuri ambayo yanaweza kuwanufaisha, lazima wataleta fitina pale.
No.
Yaani mahali popote wanapoona kwamba nguvu yao, nguvu ya eneo hilo linaweza likawa ni kikwazo kwao kwa namna yoyote, lazima wataleta chonganishi ili watu wasambaratike eneo hilo, iwe kwa njia ya dini, iwe kwa njia ya kisiasa.
Kisiasa, kiuchumi, ikishindikana hata kijeshi.
Mm. Ni kweli kabisa.
Wanaingia, si wameingia Iraq kule, wameingia huko nani Syria, Libya, maskini, Wamevuruga mambo yaliyokuwa yamefanyika kule mazuri, wamevuruga kila kitu kimeharibika.
Mm. Libya. Mm.
Kwa hiyo wanatumia mbinu zote, ikishindwa hii wanatumia hii, mwisho wakiona wameshindwa kabisa wanatumia nani, nguvu za kijeshi.
Nguvu za kijeshi.
Kwa hiyo Waislamu lazima tuwe macho sana, wenzetu hawalali na sisi tusilale.
Ni kweli. Mm.
Lazima tujitahidi, tujitathmini, tumetokea wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi,
Mm.
tumejikwaa wapi. Basi tuangalie mambo kana hapa tumejikwaa hapa, basi tuondoe hivi vikwazo hivi ambavyo vimetukwaza, ambavyo hatufiki kwenye umoja wetu.
Naam. Ndio.
Moja kama ulivyosema hivyo, kama watu kutokuheshimiana. Lakini yote hiyo yote ni kupandikizwa, ni maadui.
Mm.
Kama nilivyosema, wanakuja na kunongoneza wewe, wanakuja unapandwa na munkari bila wewe mwenyewe kutafakari, hivi kwa nini mimi ninagombana na huyu mwenzangu na Muislamu mwenzangu?
Ni kweli.
Kwa hiyo tusikurupuke katika masuala kama haya.
Ni kweli.
Sisi wote ni Waislamu na Waislamu ni ndugu, kwa hiyo lazima tusuluhishane.
Mm.
Kama kuna mahali ambapo tumekwazana, tunakaa kwenye meza tunamaliza, mambo yetu yanaendelea.
Naam. Na Dokta, tunaona mizozo ambayo inatokea pengine duniani, ikiwa mzozo labda au vita nchi na nchi. Vita hii inaweza ikamalizwa na inaweza ikamalizika na ikaisha kabisa. Tumeshaona mifano mingi ya vita kama hizo. Tuliona vita ya Irani na Iraki miaka ya nyuma sana kule, na baadaye ikaisha.
Miaka 8
Kwa nini? Kwa sababu ni vita ya nchi na nchi.
na nchi
Sasa kuna vita ambazo zinakuwa ndani ya nchi, manake ni vita vya ndani vya wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe
Hivi huwa vinakuwa ni vibaya sana na huwa haviishi, vinadumu.
sana sana
Tumeona nchi nyingi za Afrika zimekuwa zikitafunwa na vita kama hizi, za aidha kwa sababu tu ya makabila, kwa sababu tu ya
na ukanda
kikanda namna hii. Sasa vita hivyo na vya ndani ambavyo vinakuwa ni vigumu kuisha, narudisha sasa katika upande wetu wa dini wa Uislamu.
Waislamu na
Uislamu tunasema tuko katika nchi moja ambayo ni nchi yetu ni huu Uislamu. Sisi tuko ndani ya nchi ya Uislamu. Sasa humu humu ndani ya nchi ya Uislamu kunakuwa tena na ugomvi ndani kwa ndani. Unafikiri Dokta, ikiwa ugomvi huu unaendelea ndani kwa ndani, manake anayeongea ni Muislamu, anayeongea Muislamu, manake wanazozana wenyewe kwa wenyewe. Unadhani vita hii inaweza ikaisha kwa haraka zaidi? Kwa sababu hatumjui nani anatumika, kwa sababu anavaa kanzu, hatumjui, na ana watu pia. Akisema A basi wengine wanasema si tunaongeza huku B, C, D, ana namna hii. Sasa unafikiri tunaweza kweli tukawa wamoja wakati sisi wenyewe humu ndani hatujuani kwamba ni nani mkweli na ni nani sio mkweli?
Sasa hiyo ndio shida kubwa ambayo ya kutokujitambua kwamba sisi ni nani na
Mm. Ndio.
Nani maadui zetu? Manake kwanza sisi wenyewe kujitambua, halafu na lazima nani tuwatambue maadui,
Lazima tuwasome.
tuwasome
Naam, Dokta, kama tukiwa tunamalizia malizia kipindi chetu, kama ambavyo awali nilikuuliza au nilitaka kufahamu kwamba kuna zile vita za nchi na nchi ambazo inawezekana zikamalizwa kwa haraka sana kuliko zile vita za ndani.
ya ndani nao
Sasa Uislamu tuseme kwamba sisi tuko katika nchi yetu hii, yani nchi, Uislamu ndio nchi yetu, tunaishi ndani ya Uislamu, ardhi yetu ndio hiyo.
nchi yetu nao ardhi yetu ni Uislamu.
Lakini humu ndani sasa kukaja kuwa na mgogoro wa ndani kwa ndani, yani ndani ya Uislamu, pengine wa kimadhahabu. Sasa unafikiri kwamba kwa namna hii tunaweza tukaumaliza vipi mgogoro wa namna hii wa ndani kwa ndani ambao unakuwaga ni mgumu sana, kwa sababu hatumjui Muislamu wa kweli ni nani, hatumjui aliyotumwa ni nani, lakini kwa sababu wote sisi tuna anwani ya Uislamu na kama tuna address yetu ya Kiislamu, kama address yetu kuvaa kanzu, wote tumevaa kanzu. Kama ni kofia, wote tumevaa kofia. Kama kuingia msikitini, wote tunaingia msikitini, kiasi ambacho siwezi kumjua kama huyu sio, huyu ndio. Sasa unafikiri kifanyike nini labda kuweza kuwajua watu kama hawa, au tufanye fanyaje mpaka kuhakikisha kwamba migogoro ndani ya Uislamu inaondoka kabisa?
Asante. Kama nilivyosema kwamba kitu cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa tufanye sisi Waislamu ni kuwatambua wale maadui zetu.
Ndio. Sawa.
Tambue kwamba fulani ni adui yetu. Baada ya kushamtambua yule adui, tuangalie ni mbinu gani anazotumia ili kututenganisha au kutugombanisha.
Ndio.
Anatumia mbinu gani? Baada tukishazitambua vitu vya namna hiyo, basi sisi wenyewe kwa wenyewe sasa tutakaa, unajua hiki kitu tumetonganishwa. Unajua juzi mimi kaingia fulani na leo kanifanya hivi, unajua kwamba kuna watu wanatuchonganisha.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tukae tuondoe tofauti zetu hizi. Lakini ni hapo kitu cha kwanza lazima tuwe kwanza sisi wenyewe tujitambue.
Ndio.
Turudi kwenye mwongozo wetu wa Qur'an. Qur'an inasema nini juu ya Uislamu? Imesema tushikamane, si ndio?
Ndio.
Qur'an imesema tusizozane, si ndio?
Sawa.
Mtume amesema na kuachieni vitu viwili hivi ambavyo mkishikamana navyo hamtapotea.
Hamtopotea.
Sasa tuna vigezo vingi sana.
Yaani mwongozo wote upo.
Upo.
Uko wazi.
Ni kiasi cha sisi wenyewe tu kujitambua. Tukishajitambua, tukakaa tukamtambua na adui, tukajua mbinu zake ni hizi, tunarudi sasa kwenye mwongozo wetu. Tunakaa tunamaliza, sasa inakwisha.
Kweli.
Hiyo haina mushkeli. Ulileta mfano wa Iran. Iran kule pamoja na kwamba mashia ndio wengi, more than 90% I think, Lakini kuna masuni, mpaka na Wakristo wako kule, mpaka na Mayahudi wako kule.
Ndio, kweli.
Mimi nilienda kule nimeona nani makanisa yako kule, mpaka nani hii ya Mayahudi wako kule, mpaka bungeni wamo.
Ndio.
Unaona? Bwana wanapewa nafasi mle, no, wanafanya nani? Wale ni kwa sababu walishatambua. Wameshatambua kwamba adui yao ni huyu, ni mmoja. Na anachoangalia ni nini? Ni Uislamu. Kwa hiyo sasa sisi lazima tupambane ili adui huyu asiweze kutuingilia. Sisi wenyewe tujitambue, tujue adui anatumia mbinu gani. Muhimu tena baada ya kuona yote hayo, tuache kuhasimiana, Tukae tuzungumze, mambo yataisha.
Ndio.
Tutakaa, tutamaliza. Kama alivyosema nani Imam Khomeini kama alivyosema, yeye angetaka ile Irani angeita kwamba ni Shia, mapinduzi ya Kishia, lakini hakusema hivyo.
Mapinduzi ya Kiislamu, mapinduzi ya Kishia. Ndio.
Yule alitambua kwamba nani nikisema hivi basi tayari nishawapa nguvu nini maadui.
Sana.
Lakini akasema haya ni mapinduzi ya Kiislamu. Na akazungumza kabisa kabisa katika hotuba zake kwamba mapinduzi hayo tumeyafanya kwa ajili ya Uislamu. Na akasema hakuna cha Shia wala Sunni, ni Uislamu tu. Hata katika siasa za magharibi na mashariki akasema zote hizo yote ni bure tu. Kitu kikubwa ni nini? Ni Uislamu. Alikuwa anaturudisha kwenye dini, kwenye reli.
Tumetoka kwenye reli anaturudisha kwenye reli, tusome. Na kwa kweli baada ya pale watu wengi walianza kujitambua tambua.
Ndio.
Lakini hata hivyo maadui nao wakazidisha nguvu zao.
Nguvu zao.
Unaona? Kwa hivyo kwa kweli muombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika hizi hitilafu tunazohitilafiana, na atuongoze katika njia iliyonyooka.
Ni kweli. Amin.
Tumuombe na Mwenyezi Mungu atuonyeshe batili, tujue kwamba hii ni batili, tuweze kuiepuka. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba hii ni haki ili tuweze kuifuata.
Amin. Asante sana. Mimi ni kushukuru sana Dr. Kanju kwa kuweza kuwa nami katika kipindi hiki cha Uislamu na Jamii na katika mada yetu ya umoja wa Kiislamu, umoja wa Waislamu. Bila shaka kwa haya yote ambayo umeyazungumza yakifanyiwa kazi, basi itakuwa ni moja katika sababu kubwa kabisa ya sisi Waislamu kuungana kwa namna moja ama nyingine. Nikushukuru sana.
Asante.
Asante.
Shukrani.
Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi chetu hiki cha Uislamu na Jamii. Kumbuka ulikuwa nami Mujahid Rashid, lakini pia nilikuwa na mgeni wangu hapa, mchambuzi wangu Dr. Kanju, ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na umoja wa Waislamu hususan katika vipengele kadhaa ikiwemo kipengele cha faida za kuwa wamoja, lakini pia hasara za kutengana Waislamu. Mpaka kufikia hapo ni kuage kwa heri na nakushukuru sana.